Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah.
We need more money, baby.
Definitely pray for you.
You look so good in Jesus. Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay? Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yeah. For money first and then
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Bana, mambo yanazidi kunoga kwa upande mwingine hapo kwa Harmonize. Hapo bana, itakumbuka hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita Harmonize alivyopelekwa kanisani na Poshqueen rasmi kabisa, na umesikia maneno ambayo alikuwa anamwambia hapo kwa kutumia lugha ya Kiingereza, anamwambia muombee apate pesa, muombee pia na mtoto wake Zuu na mambo mengine mbalimbali. Amemwambia pia atamsindikiza na alimsindikiza na Hope. Tuliona zile picha zile wakiwa kanisani na mambo mengine kama hayo. Lakini pia leo imekuwa pia nyingine, utakumbuka mara ya mwisho hapa ile video ambayo tulikusogezea hapa ambayo ilikuwa inamhusu Diamondplatnumz, lakini pia ilikuwa inamhusu na mwenyewe Harmonize, na ilikuwa ni ile siku ya Valentine Day au Valentine Day. Utakumbuka kwamba Diamond alichomfanyia Zuchu ni kwamba alipanga mishumaa chini akaweka na maua, ikawa kama surprise hivi kwa mpenzi wake. Sasa check hiyo video ambayo unaitazama hapo, Harmonize pia ameweza kufanya hivyo tena, na hii video ameweza kuiposti mwenyewe Poshqueen kwenye Insta story yake, lakini Harmonize pia na yeye akaja akaiposti pia hii kwenye page yake ya Instagram, jambo ambalo watu wengi sana wamezungumza mengi na kusema kwamba anachokifanya Harmonize Diamond anakifanya, lakini kwenye hili wengi wamekuwa na question mark sana, ambacho ulikuwa ukifahamu au ambacho nakifahamu ni kwamba watu wengi wamesema kwamba Diamond ndio mtu wa kwanza kuweza kufanya hivi. Diamond alipanga mishumaa. Kama utakuja ukuitazama ile video, basi tazama hii video hapo. Diamond ndio hivyo aliweza kuweka mishumaa akaweka na maua chini, lakini Harmonize na yeye imekuwa pia hivyo hivyo the same, ameweza kupanga mishumaa akaweka na maua pia kama ulivyotazama hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa na maswali mengi, wakasema mbona kila anachokifanya Diamond Harmonize anakiiga, kila anachokifanya Harmonize pia tunakiona pia kwa upande mwingine wa pili. Je, ni ubunifu umeshuka au ni ubunifu ambao sasa hivi upo au ndo trend ambazo wasanii wengi wanaenda nazo sasa hivi? Tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea. Na hii imekuja bana leo ambapo Poshqueen amesema kwamba kila siku kwao ni Valentine Day. Yaani kwamba kwa wawili hao bana, Poshqueen pamoja na Harmonize, kila siku kwao ni siku ya wapendanao. Yaani kwamba kila siku anaweza ni siku yao ya kupendana. Muona bana. Kwa hiyo watu wengi wamejiuliza kwa nini sasa tunaona vitu hivi kwa Diamond, lakini tumekuja kuviona kwa Harmonize. Lakini kwa sasa hivi tunaona Diamond ameshatoka huko, sasa hivi yupo kwenye maandalizi ya kazi. Utakumbuka vizuri kabisa kwamba last time nilikuambia kwamba Darasa anataka kumshirikisha Diamond ngoma yao ambayo itakuwa ni bonge moja ya ngoma ambayo soon tu tutaiona. Lakini kwa upande wa pili huku tunaona Harmonize yeye ameanza kuingiza pia na masuala ya mahusiano kama hiyo Poshqueen alivyoposti kwenye Insta story yake na kusema kwamba kila siku kwao ni Valentine Day. Kwa hiyo watu wengi wameweza kusema labda huenda labda ni namna gani ya kuweza kuzima ule upepo wa upande wa pili wa Diamond pamoja na Darasa ambao walisema wanaachilia ngoma na sasa hivi watu wazidi kufocus na penzi lao au iko vipi, lakini tutazidi kukutaarifu au kukuambia habari mbalimbali ambazo zinazidi kuendelea baina ya watu hawa, lakini pia na habari nyingine mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi bana ni kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kuwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, lakini pia kuweza kushare na sehemu mbalimbali. Lakini pia tutakuja kitofauti kidogo. Wewe ambao una comment kwenye story zetu, itabidi pia na sisi tuweze kukukumbuka kwenye story kama hizi hapa. Mimi ni BM Mbasha, unaweza ukanichekia hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia BM Mbasha.